Jina langu naitwa Samuel Maduma, ni kasisi, ni mkuu wa chuo cha Biblia Morogoro. Chuo hiki cha Biblia Morogoro kilianzishwa mwaka 1964. Wakati huo ilikuwa ni Dayosisi ya Central Tanganyika. Na lengo kubwa la kuanzisha kwa chuo hichi kwa kweli ni kuwatayarisha watumishi kwa ajili ya kazi ya kanisa. Wakati kilipoanzishwa kilikuwa kinatoa mafundisho kama Lay Training Center, lakini baadaye ilikuwa ikaanza kutoa kozi hizi za hati na diploma kwa kutumia mtaala wa Kanisa Anglikana Tanzania. Katika chuo chetu hapa tunatoa kozi nne. Kozi ya kwanza ni kozi ya msingi ambayo ni ya mwaka mmoja kwa ajili ya kuwatayarisha wainjilisti kwa kazi ya kufanya uinjilisti na kufungua makanisa. Lakini kozi ya pili ni kozi ya cheti kwa maana ya hati ambayo ni kozi ya miaka 3, na tuna kozi ya diploma ambayo pia ni ya miaka 3 ambayo inafundishwa kwa Kiingereza. Lakini pia sasa tumeanzisha kozi ya shahada ya kwanza kwa maana ya degree ambayo tunashirikiana na chuo kimoja huko Marekani kinaitwa Miami International Seminary. Na kozi hii ya degree pia ni ya miaka 3. Sifa za kujiunga na chuo hichi kwa wale ambao wanasoma kozi ya msingi ni wale watu ambao wanaona wana wito wa kumtumikia Mungu, lakini wanajua kusoma na kuandika vizuri, na kozi hii inatolewa kwa lugha ya Kiswahili. Kozi ya hati kwa maana ya cheti ambayo ni kozi ya Kanisa Anglikana Tanzania. Hii sifa ya kujiunga na kozi hii ni kufanya mtihani wa Kanisa Anglikana Tanzania wa kujiunga na chuo, entrance exam, ambao ukifaulu unajiunga na chuo hiki. Lakini pia unaweza kujiunga na kozi hii ya hati kwa maana ya chuo kikikupima na kukuona kwamba unaweza kusoma kozi hiyo, inaweza kukupa admission ya kusoma kozi ya hati. Kwa kozi ya diploma, hali kadhalika kuna mtihani wa kujiunga na kozi ya diploma ambao ni wa Kiingereza. Mtu huyu akifaulu atajiunga na kozi hiyo. Lakini kwa sasa tunasisitiza zaidi wanaotaka kusoma kozi ya diploma walau wawe wamesoma sekondari, kwa sababu kozi hii inafundishwa Kiingereza. Na siku zinapozidi kwenda mbele tunaona kuna umuhimu wa kupata wanafunzi ambao wamemaliza sekondari walau kidato cha 4 ili waweze kufanya kozi hii kwa ufanisi. Kwa kozi ya shahada ya kwanza kwa maana ya degree, inamtaka mtu amemaliza diploma, amefaulu vizuri walau kwa kiwango cha B, hasa diploma ya theolojia. Lakini pia hata waliosoma diploma nyingine za mambo ya kijamii, social sciences, wanapata sifa ya kujiunga na kozi hiyo ya. Mimi nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na hasa watumishi wa kanisa ambao wanatoka katika makanisa yetu hapa Tanzania. Sisi hatubagui. Chuo hiki kinamilikiwa na Kanisa Anglikana, lakini kinawafundisha watu wote wa Kristo wanaotaka kujifunza neno la Mungu hapa. Niwahakikishie hapa ni mahali pazuri, mahali ambapo wakija watapata elimu ya neno la Mungu lililo sahihi na wanaweza kumtumikia Mungu vizuri. Tunao walimu wazuri wanaojituma na ambao wametayarishwa vizuri kuwafundisha watu wengine neno la Mungu. Lakini pia sisi katika chuo chetu hiki tunafundisha mambo mengine yanayohusu jamii. Tunafundisha maendeleo ya jamii, tunafundisha mawasiliano, tunafundisha ujasiriamali ili kumtayarisha vizuri mwanafunzi anapotoka kwenda kwenye huduma akabiliane na maisha. Kwa hiyo tunafanya hayo yote hapa, lakini chuo chetu kwa sasa kiko katika mchakato wa kukisajili. Tunataka tukisajili chuo hiki na NACTVET ili tuweze kutoa kozi nyingine za kawaida, secular courses, ili kupanua uwanja wa kuihudumia jamii.
Naitwa Stephen Edward James Makwaya. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji kasisi kutoka Dayosisi ya Ruaha, Iringa. Niko hapa chuo cha Morogoro kwa kozi ya diploma, na ninaamini kwa elimu nitakayoipata hapa itaenda kunisaidia katika kuendelea kufanya kazi ya Mungu na hasa uhakika wa kile ninachofundisha watu wa Mungu juu ya neno la Mungu. Kuhusu chuo cha Biblia Morogoro, kweli ni chuo ni rafiki. Nikisema rafiki kwa maana ya mazingira rafiki ya kujifunzia, hata walimu wanaofundisha wanafundisha vizuri. Lakini kuna jambo moja ambalo limewasababisha watu wengine wanashindwa kwenda chuoni au kuja chuoni. Wakati mwingine wanafikiri wamechelewa. Imekuwa vizuri mimi niko hapa, nina umri mkubwa tu, lakini nimekuja kwa ajili ya kuendelea kusoma na ninahitaji kuendelea kusoma zaidi na zaidi. Chuo chetu cha Morogoro kinazo kozi Mpaka degree sasa inatoa. Chuo cha Morogoro ni kizuri sana, niwakaribishe wote ambao wanafikiri kwamba bado hawawezi kusoma, karibu Morogoro kusoma.
Kwa majina naitwa Sofia Godson Muro. Mimi nimetoka wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro, lakini nimetoka kanisa la KKKT usharika wa Gairo, jimbo la Mpwapwa na dayosisi ya Dodoma. Ninayo furaha kwa sababu makanisa yetu ni ya umoja. Kanisa la KKKT na Anglikana ni makanisa ambayo ni ya CCT. Kwa hiyo tuna umoja wa makanisa. Kwa hiyo ninao furaha kuja kujifunza katika chuo hiki kwa sababu theolojia au elimu ninayoipata hapa ni ya makanisa yote. Mimi ninasoma kozi ya hati na ninawaambia watu wengine kwamba wakaribie katika chuo hiki, maana tunapata maarifa mapya katika chuo hiki, walimu wako vizuri na masomo ni mazuri ambayo tunajifunza hapa ili tuweze kwenda kueneza Injili ya Yesu Kristo kwa ufanisi zaidi.
Mimi naitwa John Yaule, natokea Dayosisi ya Njombe au kwa wengi wanaoifahamu kama Dayosisi ya South West Tanganyika. Nimekuja kwa Morogoro kwa ajili ya masomo ya theolojia, nipo chuo hiki cha Biblia Morogoro. Huu ni mwaka wangu wa tatu sasa. Nipo katika darasa la diploma na mwezi wa 6 nategemea kuhitimu. Mimi nawakaribisha Morogoro, wasiishie kutamani tu, wathubutu pia. Kwa sababu sasa hivi kama unataka kufanya huduma ya Mungu lazima upate maarifa ya kutosha. Tueneze ukweli na tunatueleze ukweli wa neno la Mungu ulivyo. Sasa huwezi kuyapata hayo mafundisho bila kukaa darasani. Kwa hiyo mimi nashukuru Dayosisi ya Morogoro kwa kuliona hili na kukiendeleza hiki chuo, na sasa hivi wamepanua wigo, wanatoa mpaka wamefika hadi level ya degree sasa.
Mimi naitwa Peter Lukindo, natokea Dayosisi ya Tanga. Nipo hapa Morogoro, sasa ni mwaka wa tatu. Nipo kwenye kozi ya diploma kwenye haya masomo ya theolojia. Namshukuru Mungu, ninachotegemea ni kikubwa zaidi kuliko nilivyokuja. Nimejifunza vitu vingi, mambo ya theolojia, kumjua Mungu vizuri na vitu vingine kuhusiana na mambo haya ya theolojia. Kwa nategemea kutoka na mafundisho mazuri ya kwenda kufundisha neno la Mungu kwa kweli zaidi kuliko nilivyokuwa mwanzoni. Sisi ambao tunasoma mafunzo hapa kwenye chuo hichi tunategemea kwenda kufundisha neno la Mungu kwa kweli. Watu wengi huwa wanapata tabu, wanahangaika katika makanisa mengi kwa sababu hawajafundishwa kweli. Lakini watu wakijua kweli hawatahangaika hata kuhama kwenye madhehebu yao ama kuhama kwenye makanisa yao kwenda kwenye makanisa mengine. Na watumishi wengi wengine hawajapita kwenye mafunzo ya theolojia.
Jina langu ninaitwa Penina Madihi. Mimi ni mwalimu katika chuo cha Biblia Morogoro ambacho kinamilikiwa na Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Morogoro. Chuo hiki kiko Boma Road, barabara ya kuelekea kwa mkuu wa mkoa. Na mimi katika chuo hiki ni mwalimu wa taaluma, na katika kozi hii ninafundisha somo la historia ya kanisa. Na leo tuna mada inayohusu vyama vya wapelekwa, na leo tunajifunza habari ya chama cha misheni cha vyuo vikuu kwa Afrika ya Kati, kwa kifupi wanasema UMCA. Chama hiki kiliingia katika mwaka wa 1857 ambacho kilianzishwa kutokana na juhudi za Dr. Livingstone ambaye alifika Afrika na kuona namna ambavyo Waafrika wanateseka hasa katika biashara ya utumwa. Na ndipo aliporudi kule kwao alikotoka Uingereza na akamobilize watu wakaweza kuona haja ya kupeleka Injili katika Afrika. Na ndipo alipounda chama hiki ambacho kilikuwa kinalenga zaidi watu ambao wameelimika kutoka vyuo vikuu na kuleta Injili katika Afrika.
Kuna kitu kinaitwa CMS, pengine utofauti na UMCA ni nini?
CMS ni chama cha kanisa pia ambacho ni chama kiko upande wa ambacho kinaitwa Church Missionary Society, ambacho chenyewe hasa kinahusika na kupeleka Injili pia, lakini chenyewe kiko upande wa Low Church, wakati UMCA ni chama ambacho kinahusika na High Church kwenye kanisa Anglikana.
Kasisi Sauli Lengoliga ni mwalimu katika chuo cha Biblia hapo Morogoro. Kwa hiyo somo la maendeleo ya jamii inawafanya watu wanaamka Wanajitambua, wanatambua rasilimali zinazowazunguka, na sio tu kuzitambua peke yake, lakini pia kuzitumia kwa ajili ya kujiletea maendeleo ya kiroho na ya kimwili pia. Maana hata kama mtu atakuwa ameendelea sana katika upande wa kiroho, lakini kimwili kama hajaendelea, anakuwa ameendelea kipande, anakuwa ameendelea kwa sehemu tu. Lakini vizuri akiendelea katika kiroho, lakini pia na kimwili vile vile. Katika Biblia tunao watu kadhaa wengi ambao unaona kabisa kwamba walikuwa ni wacha Mungu, lakini hapo hapo walitumia rasilimali zilizokuwa zinapatikana katika mazingira yao kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wakawa wako vizuri kiroho, lakini pia wako vizuri kimwili, wakawa wanamiliki vitu ambavyo viliwaondoa katika hali ya umaskini.
Kwa sababu kimsingi katika chuo hiki tuna plani kupata wainjilisti wazuri kwenda kufanya uinjilisti katika mazingira mbalimbali, na katika mazingira hayo wanakutana na watu wa dini mbalimbali. Kwa mfano dini za jadi, wanakutana na wachawi na waganga. Ninawatia moyo waje wajiunge katika masomo katika chuo hiki cha Biblia, masomo ya theolojia, masomo ya Biblia, ili waweze kumtumikia Mungu, kwa sababu hakuna tofauti kati ya utumishi wa mwanaume na mwanamke. Wote wanapaswa kumtumikia Mungu kikamilifu.
Neno lako